Gold, nika press execution ya pending order, and right now nina run kwenye profit even though tayari nime close some profit. You can see right there kuna hizi hapo faida ambazo right now nimezi close.
Kama sasa hivi gold imeweza ku break this entire high here, maanake hata retracement labda itakuja mitaa hii, then we push higher, lakini my take profit nimeweka huku higher na still
Mchuzi wa nyama, right? Okay. So, yep, just like the menu yao ukija ndo utakuta kama hawa. Watu wanakuangalia, so what? No gun. Don't have gun.
Hello guys, mambo vipi? I hope you are all doing fine. Welcome to another vlog. So, siku ya leo ni Thursday tarehe 15 saa 5 dakika 36. So, siku ya leo ndo taanza vlog yangu ambayo right now nita showcase jinsi ambavyo how I go through my day kuanzia anavyo day trade and then the rest of the day how it goes. But siku ya leo natamani pia nitoke nje outside and to experience Dar es Salaam restaurants ambayo definitely one way or another inawezekana ikawa ni sehemu ambayo labda hawaifahamu, ila tutaenda kupata chakula pale. Wanapika chakula cha kinyumbani nyumbani. So kuna vyakula vya nyumbani nyumbani ambavyo huwa navitamani ambapo here I can't cook. Na pia hapa nina mtu ambaye huwa anakuja kunipikia. So it's a new year, bado ratiba zake hazija align kuendelea na kazi zake. By the way, ndo muda ambao nimerudi nyumbani. So tutakuwa tuna day trade, na kama wewe ni kwa mara ya kwanza uko hapa, jina langu naitwa Crian Nicas, ni day trader, at same time educator and a vlogger. I do my vlogging here and there. So leo nitakuwa na trade na FXB members. Hawa ni members ambao unakuwa na trade nao, wapo kwenye group la Discord. Hata wewe pia unaweza ukajoin, nitaacha link kwenye description ya hii video. So last night nilikuwa na trade gold, nika press execution ya pending order, and right now nina run kwenye profit even though tayari nime close some profit. You can see right there kuna hizi hapo faida ambazo right now nimezi close, and nime close gold kwenye buy ambayo nilikuwa na two position, lakini right now naona gold inafanya retracement. So nitaonyeshea analysis kwa nini nime take buys, kwa nini naendelea ku hold, kwa nini pia tume close trade in a loss ya Euro USD. Tuli trade jana na members tukaona hii setup hii haitatufikisha mahali popote, so we decided to close it. Alright, so yeah, this is how I start my morning. Right now ni saa 5. Let me showcase the share screen, you will see how we do our analysis, and maybe next time you can also do the same. And yeah, live on your own terms, like right now. Yes, you know the vibes now. So let's jump into this. Nitaonyesha analysis. Yep, let's go. Hii hapo unaona hapo kwenye screen ni analysis ya gold, na hapa nilikuwa naangalia opportunity za kubuy. Hii hapa ni 30 minutes boy, nataka nikuonyeshe kuanzia kwenye higher time frame so that unaweza ukapata picha kwa nini nili take buys. Tukianzia kwenye higher time frame, ngoja nianzie at least 4H, inaweza ikakuonyesha a bigger picture uweze kuelewa market movement ilikuwa za namna gani. So if you watch gold, tumekuwa tuna trend on the upside. Hii imekuwa ni pair fulani ambayo imekuwa kwenye uptrend kwa maana ya formation ya hizi highs and lows, highs and lows, and right now tumestuck kwenye hii structure ambayo right now inaweza ikawa market labda ikaendelea consolidate ama kuji consolidate kwenye hii structure. Kwenye principle za supply and demand tuna kitu tunakiita point of interest. Unapokuwa na highlight supply level yako ama demand level yako, inabidi uwe na tunaita ni like refined point of interest ambao you aim price lazima itarudi ili uweze kutake entry. So hapa ndo nili aim for the time being, kama market ikirudi then nitafanya entry. So last Night jana usiku market ili close ikiwa mitaa hii, so nikasema okay, wait, kama price ime close hapa and then hii kuna potential demand level, so inaweza nikaset pending orders and then market ikirudi ndo ni take my entries. So that was my anticipation, and yes, niliweka pending orders right here and the market ika hit executions. Of course positions zilikuwa triggered, but unfortunately sikuwaambia elite members kwenye hii pending orders kwa sababu ilikuwa ni usiku, and tukawa tuna anticipate kwamba the moment market kama imetengeneza hii low hapa kwenye hii demand, definitely kuna uwezekano wa price pia ku break hii high ili tuweze kupata retracement inside this level ili kutake kuendelea na hizi buy opportunity. So tayari nina advantage kwa sababu nimeingia position around this area, so nitakuwa nasubiri hata kama market bado haija break hii high, ikiretrace inside this zone itakuwa ni low probability setup kwa ajili ya kubuy. So nitaendelea kuhold hii trade at a very high precaution, kwa sababu kama haija break hii high afu imefanya retracement, labda ni kwa sababu kwenye lower time frame inawezekana ikawa ina respect internal structure. Nikisema internal structure namaanisha kitu kama hiki hapa. Nikisema internal structure, you see this higher na huyu lower hapa, unaona market ilifanya break and then tukatengeneza another lower here, but kwenye attempt za kutaka kupush higher ikatengeneza another high here. Okay, so hii ndio maana tunaita ni internal structure. So kitendo cha ku break here na kuwa na equal lower mita hii na hii retracement pia kurudi hapa, definitely ni kwa ajili ya market kupush kama hivi hapa, ndio maana tunaita ni internal structure. So ukiwa kwenye higher time frame hauwezi ukaona kitu kama hiki, ila ukiwa kwenye lower time frame unaweza ukajaribu kuliletesha. So this was the reason why nime take trade and at the same time nili close hizi hapo trades ambazo nilizitake, but by the way ni take two trades then baadaye nika close partials. So kwenye Discord, this is my analysis ambayo niliwaoneshea members. Ilikuwa naoneshea kila kitu ambacho nimeoneshea hapa tayari ilikuwa nimeshawatumia. So what I'll be waiting for now ni price kufanya retracement. By the way, gold mostly inakuwa active during session yake ambayo inakuaga kwa time yetu ya kibongo ni saa 9. So baadaye baadaye itakuwa najiandaa, tutaenda outdoor, tutakuwa tunaenda sehemu ya msosi. So nitakuwa nafuatilia fuatilia hii hapa and I'll be updating. But while me waiting here, I have this book here. Nilinunua hichi hapa kitabu kinaitwa The 48 Laws of Universe. This is the only book ambao nitakuwa nasoma the whole January. Hichi ni kitabu moja kizuri sana, naweza nikasuggest pia ukichukue. By the way, hiki ni kitabu miongoni mwa vitabu ambavyo vimepigwa ban kusomwa magerezani. Ni kitabu ambacho kinakufundisha mbinu mbalimbali za mafanikio, za maisha pia. One of the very good book, you have to read it. Ni kinaelezea 48 laws of power. Okay, buy this one. Nikinunua kwenye bookshop ya pale airport ya Ethiopia. Ilikuwa ni, sikumbuki exactly, sijui hata receipt yake iko wapi, but nilikununua ilikuwa ni roughly labda shilingi 60,000, something like that. Now guys, see you later. Tutakuwa tunafuatilia hizi analysis zetu, so nitakuwa na engage pia na members here and there so that we can know what to do better and what not to do better.
So we have to prepare the breakfast. Now sijataka kutoka nje nikiwa na njaa. So what to do, nita prepare my breakfast. Naweza nikatumia kahawa, but takuwa na matunda, but I will show you. You see here nina avocado right here, kuna avocado, kuna ndizi, And kuna korosho, but pia nimetengeneza this juice here. Hii ni tende, hii nimechanganya ndizi, avocado, tende, maziwa, what the rest, korosho and yeah. Oh, nimeweka na mbegu za hizi hapa hizi ni mbegu za guys, zinatoka jina, nimesahau jina. Hizi ni mbegu za nini? Mtu anajua jina. Hizi hapa mbegu za nini zinaitwaga? Pumpkin. Yes, pumpkin. Hizi ni mbegu za pumpkin. So ndo hizo pia nimeweka kwenye juice. So tupate our breakfast while tunakaribia kuhit our 2K, almost 2K euros, man. Market is still pushing, man. Still pushing. You see, let's go. Then after tutakuwa tunaenda kupata lunch. So and then nimetengeneza kahawa. So hii hapa korosho, nitatumia korosho, ndizi, avocado na coffee. Nimejitengenezea coffee. So coffee ambayo naitumia, I use this one. Hii hapa inaitwa Africafe ndio ambayo natumia. Oh, nimesahau pia kwenye nini hapa natumia, nimeweka peanut butter. This is what I use ni kutengeneza juice ya tende. But hizi instead ya kuweka, nasahau vitu kwa Kiswahili, boy, I use this. Baada ya karanga nimeweka peanut butter zile za kumenya, so sipenda kutumia za kumenya. So from there sasa hivi nataka nitumie high volume ya proteins ili next week nianze kwenda gym. You see even my muscles zimepotea kabisa, but I had the muscles, man. Nilivyosafiri nimepungua sana. So right now I have to, inabidi nitumie volume kubwa ya proteins here and there, ili niweze kugain muscles the moment nikienda gym. So let's go and take our breakfast, and then after taking our breakfast, wow, the market is still pushing, my friend.
Market is still pushing right there. Let's go. Kama sasa hivi gold imeweza ku break this entire high here, maanake hata retracement labda itakuja mitaa hii, then we push all. Lakini my take profit nimeweka huku haya na still tunaenda kufika kwenye New York session.
Let's go this place. Kuna hii sehemu iko around Makumbusho. Tutaenda hapa sehemu and then tutaangalia vyakula vyenyewe vipo and try out some new foods. Yep. So it is what it is, guys. I hope mko freshi. Lakini Tanzania is too hot right now. Very, very, very hot. Yani kuna joto bara. Kuna joto sana sana. Yani si hot. Mpaka hapa nimewasha AC mpaka mwisho. Mwisho. It's too hot right now. So let's go and check it out. I hope you're good. Hii hapa inaitwa Vel Restaurant. Hii hapa wana chakula niliona ni kizuri. Ukifika tu wanakuambia karibu, you're welcome. Hilali Foods, sijui kwa Waislamu hapa. Okay, now let's go. Hey, mambo. Kuna nyama choma pia. Unaweza kunielezea inakuwaje?
Shefu, hebu sema nyama choma inakuwaje?
Kama hii ni mbuzi au Mbuzi ambayo inakuwa mnakata portion ambayo inakuwa bei gani?
Ya mbuzi.
12. Hiyo ni portion nzima.
Kama hiyo unavyoona.
Ah, hiyo ni portion. Okay. Aha, sasa. So guys, hapa naona nyama choma but it looks good. Like kama hivyo. Looks good. Okay. So tayari namsubiria niletee menu and see what they have. Kuna baadhi ya vyakula automatically mimi nimevimiss. Kwa mfano kama nyama choma nimezimiss. Ugali, wali uliowekewa njegele fulani, yani mapishi yale ya Kitanzania. I've missed them so much. So bro, niaje, naweza kupata menu nzima kama ilivyo? So ngoja alete menu, nataka nionyeshe vyakula ambavyo wanavyo. Menu. So kwenye menu hapa nimeona wana snacks. Naoneshea watu hapa waje. Unaitwa nani wewe?
Yeah.
Lukia. Okay. Vitumbua breakfast.
Karibu.
Nilochagua hapa hii ndo inaitwaje?
Hmm?
Hii ndo inaitwaje hii?
Huu wali njegele, utumbo mnafu.
Okay. Mnafu.
Yeah, utumbo mnafu umechanganywa na mboga mboga.
Utumbo mnafu. Okay. Ambao kama nilochagua hii ndo iko wapi?
Nini? Hiyo?
Kwenye menu.
Ah, yaani kwa sababu kila kitu kina bei yake yani ndio maana ila kwa jumla hapa wanakwambia tu utumbo mnafu jumla yani.
Okay. Utumbo mnafu.
Kila kitu.
Okay, so guys, hii hapa ni wali umetiwa kama njegele na hii hapa ni utumbo mnafu. Unakuja na mboga za majani, afu maharage,
Spinach, maharage. Hii ni mchuzi.
mchuzi wa nyama, right? Okay. So, yep, just like the menu yao ukija ndo utakuta kama hawa. Watu wanakuangalia, so okay. Now guys, so let's take this. So guys, ngoja let me test out and see how it tastes. Amen. Amen. Yeah, it's good. Okay guys, so tayari tushapata chakula. Nimesahau kurecord the moment I was paying. Ilikuwa kizuri. Ilikuwa ni shilingi 14,000 wali pamoja na mnafu. I mean sio mnafu, ilikuwa ni utumbo mnafu, yeah. So good. Nilikuwa nimemiss, ndio maana nimeona pale utumbo mnafu, how does that look like? So it was good. Now tutakuwepo na kama just a hangout na washikaji zangu ambao tujaonana tu muda mrefu, kwa hiyo maybe this time let's go and hang out. Alright. So hapa nitakuwa naelekea sehemu moja inaitwa Palm Village. Along Palm Village pale kuna sehemu ya kuchill. So I'll be chilling with them boys and girls. Yep. So let's go.
Guys, leo nimepata fursa ya kuonana na kaka yangu Mr. Crian, na actually nimepata funzo kubwa sana na mwahidi Mr. Crian kwa elimu ambayo amenipatia leo. Yeah, nitaenda kuitumia vizuri na guys, tukutane.
Then we have our other friend here.
Hi guys. Yeah, personally nimefurahi kukutana na Mr. Crian for the first time. Nimeweza kujifunza vitu vingi. Pia na promise vitu ambavyo tumefundishwa leo nitavi take into action kwa watu.
Wote inabidi wakufuatilie.
Yeah, unifuatilie.
Username, username.
My username.
Guys, the username itapokuwa like the yes.
Yes, nita provide my username hapo chini. Utaiona hapo chini.
Yes. So we have the other guy, the one and only Ibla Bland. Huyu hapa guys ni one of the important person, especially kwenye makampuni ukiwapo na Tangaza, let's say kutengeneza brands ama poster, right? So the one and only Ibla Brand.
Yes, hello, this is Jay Lunda Brand, or you can just know me as iBrandify. Actually, it was a good moment for us all.
Brandify.
We learned a lot, actually, kwa vile ambavyo tayari tunavifahamu and new things probably. And we are looking forward to Mr. Fent International Agency because we are all here for him to see if anaweza elevate au kuleverage kupitia what we have been talking about here. So, yeah, thank you.
Anaongelewa Mr. Fear. Hapa namwongelea Mr. Fear. Yeah.
Yeah, so that's it. Let's meet there in case of any business ambayo inahusisha branding and stuff, then we are here for you.
Username yako.
The username is ibrandify.africa or Jlunda Brand. Those two accounts.
So guys, iBrand nahisi itaiweka somewhere somewhere. You can follow them kwenye social media ambayo labda Twitter, Instagram au whatever. Huku nyuma niko sijui kama kuna sehemu ambapo watu huwa wana chill. So maybe in the meantime naona watu wanapitia kule, labda nitashuka baadaye, tutaenda kule tuweze kujua what they do. Lakini pia right now ni sunset, naona watu huwa wanakuja hapa kucheck cheki, watu wanaweza kusimama and yeah, sehemu ambapo nipo hii sehemu sijui exactly
Hapo unapakumbuka wapi?
wapi. Nikipangalia hapo napakumbuka China.
Basi.
Yeah. Guys, hapa ni Palm Village. Upande huu kuna The Champion. Champion ni gym. I normally come there. Huku wengi wengi ni wa China, wengi wengi. Of course ukiangalia kama hizi unajua apartments za Wachina zile nini.
Hiyo ndio. Wanasemaje? Mimi
Kuna hadi jina la Kichina. Okay. So guys, kuna kitu ambacho sijakuwa interested nacho hapa kwenye nini yao.
Lift yao pia.
Kwenye lift yao.
Hii lift mnazi.
Guys, inatia aibu sana. Palm Village wanakuwa na lifti mbovu.
Bovu.
Imenikumbusha lifti za India. Really? Guys, let you see this. Here. Ukiingia hapo kwenye lifti kuna giza, lakini let you guys see.
Kuna hii sehemu pia au zote hazina?
Tunataka tuione hii hapa.
Kwani tuende na hii?
Na tupande hizi.
Yes, guys, see. Chekia hii hapa lift. Hey, au ni ya mizigo hii. 'Cause what the hell is this?
As long as we get down, no problem.
Yaani ni kama vile ikistuck humo ndani, I don't know.
Ipige tafeni, ipige tafeni.
Hii ya mizigo.
Itakuwa ya mizigo, let's assume that.
Thanks. Kuna hizi hapa zingine. Ndio zimeiva nini?
Yeah. Okay, I guess kuna hizi hapa zingine ila wangezifanya zote zikawa nzuri at least. Okay. So guys, kuna hii hapa sehemu kule nyuma, nimeona kuna sehemu ya beach and everything. So nataka tuende tukapaone panafananaje. Somewhere mimi sijawahi kabisa kufika. So nataka niende nikapaone like how does it look like, panafananaje? Like niko napaonea kwa juu somewhere like right there. Haya mazingira yanafanana fanana na China. Labda ndio maana pia Wachina wanapenda sana kukaa kwa huku, I don't know. But let's see. Tujaribu ku explore. Naona kuna maji hapa, sijui hamna drainage system zao sio nzuri, I guess. It's a sun cylinder.
Hey, afande. Sorry. Mambo ni aje?
Poa, mambo vipi?
So nataka nikuulize kitu.
Yes.
Hapa naona kuna hii ni beach au kuna sehemu njia nyingine ya kwenda sehemu ya beach?
Njia ni hiyo hiyo, naingilia hapo hapo kwenda beach.
Kwa humo ndani watu wanalipia ama kuna nini?
No, I don't know about wanalipia au hawalipii.
Oh.
I'm not sure about any, yes.
Okay, unaitwa nani?
Michael.
Michael.
Yeah.
So unaweza kuwasalimia watu. Mwambie hi.
Hi.
Huyu hapa ni Michael, ndo mlinzi anayesaidia hapa kwenye parking, ndo amenisaidia parking kule nje.
Hello. Ndio.
Yeah, so I like it. Thank you.
Okay.
Peace. So huyu hapa ni afande. Let's go and check out. Nimeambiwa kwamba hapa Sand Dune ndo njia ya kuingia. Nataka nipangalie tu kule panafanana vipi, so that just to know tulipokuwa, nadhani ilikuwa ni kule juu. Naona hii hapa inaitwa Sand and Dune Bay. Oh, can see kuna sehemu pia ya parking. I didn't know about parking. But,
Tayari.
oh, seemed like naona pia kuna sehemu ya parking, like kuna parking nyingi. So hello. Hi. So security wise, do I pay?
You have a gun?
What?
You have a gun?
No gun.
Don't have.
Don't have gun. Okay, nice to meet you. What's your name?
Answer.
Antel. My name is Mbappe Krian.
Mbappe.
Okay, what's your name, madam? Dominant. Nice to meet you. Okay. So guys, once you enter the security check right here. Guys, kuna kitu nimejifunza. Most of the places, right? Most of the places wakijua wewe kwamba wewe sio Mtanzania, basi watakutreat vizuri. But wakijua wewe ni Mtanzania, watakutreat very very fresh. I didn't like that. I didn't like that. Why are they treating people like that? By then kuna this place, let me show you. Naona kuna sehemu ya kuchill. But then kuna different places. There's some music. So ambayo naona ni sehemu ya beach. It's such a cool place, by the way. Na kuna sehemu ya watu kucheza mpira pia pale. Alright, so I didn't know this place kama free this way. Naona ni sehemu ya kuchill mpaka kule. So how do you see? Cool place. Na kuna sehemu ya madogo hapa wanacheza mpira pia ya uwanja. Ndani kuna sehemu pia kule kama wanatengeneza sehemu ya kama sehemu ya kuingia majini. I think ni kama restaurant, something like that. I don't know what they are creating. Hey guys, we are back in the office. Now nataka niwape update ya trades ambazo tulitake right here, ambao tulikuwa na gold ambayo ilikuwa na float kwenye profit, but eventually nataka niwa update kwenye setup ambayo tulikuwa nayo, but also nilitake the other trade ambayo ilikuwa ni GBP USD kwenye selling opportunity, man. Ended up in profit, but guess what happened kwenye gold setup? Nataka ni wa update, okay, kwenye update kwenye gold setup. Now I hope inaweza kuonekana vizuri, right? Can you see? I guess you can see. So hii hapa ni gold. Kama mnakumbuka tulikuwa na, ngoja niwaoneshe kwanza kwenye setup ya members. If you remember, tulitake gold, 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 okay.
Yes, so hii hapa ndo ilikuwa our gold anticipation. If you to take buying opportunity right here, and then around in the afternoon before New York session tukawa tuna expect price kurudi hapa, but eventually ika break the high, so tukawa tuna expect price lazima itakuja kurudi mita hii ya supply. So see what happened, price iliweza kurudi but imeni stop out at break even kwa sababu nilipandisha my stop loss kwenye ile first entry, if you say right there. So definitely tumeambulia patupu. Nilikuwa sijataka pia kuingia hii trade ya kubuy sababu nilikuwa barabarani, so kuangalia kwenye simu like wow, huwa najiepusha sana kwa sababu nimeshawahi kupata ajali kwa kumgonga mtu nyuma. Aki, yani nilikuwa naangalia hivi huku naendesha and then foleni za Dar es Salaam tunakuta labda sehemu kuna foleni, kwa hiyo nakuwa naenda mnasimama, nikamgonga mtu kwenye bumper kwa nyuma, so nikabidi tena niingia hasara ya kumrekebishia, ya kumlipa. So from there nikajiepusha kabisa kutrade nikiwa barabarani. I better give a person a drive kama nina mtu and then mi niendelee na mishemishe zangu just like that. So sikuiteki trade ya gold and right now nitachana nayo, but I want to show you one more trade ambayo ilikuwa ni ya GBP USD. GBP USD hapa ni setup ambayo nilishare jana usiku na tulikuwa tuna expect something like this. Tulikuwa tumeona price imetengeneza high, tulikuwa na hii lower. By the way, price ilikuwa ime break, so hiyo yote ilikuwa ni kama retracement, then tulikuwa tunasubiri price break this entire level. Unaweza ukaona tuliweka pending orders right there, ika execute, then tukaenda direct to our take profit. Hii ni trade ambayo late nikuja kuicapture nikiwa very very late na nimecapture tu nikiwa njiani. You see, yes, so unaona hii nimekuja kuicatch ikiwa mitaa hii kwa sababu pending order zangu nilikuja nikazifuta the moment ilipokuwa nafanya entry ya gold. So what happened, the price of course ilienda all to my target. Unaona hii candle ndio ilikuwa nimecatch around there, so hata risk reward ratio yangu haikuwa nzuri kabisa, so I decided to exit this trade manually and then nikaachana nayo. But kilichokuja kuni disappoint ni gold, but no problem, tutasubiri tu opportunities zingine. Yes, huwa tunasema kwamba opportunities happens every single day, and definitely kupitia hii vlog tayari umepata labda hints jinsi ambavyo na catch trades, how I hold the trades and how I go through a day. By the way, bado sijaanza gym, bado naendelea kula proteins na kula vyakula vya protein, very much more proteins, ili next week starting from Monday nianze kwenda gym. As always, naona hii t-shirt nilivyokuwa nikivaa inanishika kabisa, so nilisafiri nikaacha kwenda gym. Nilikuwa na a lot of mihangaiko, ilikuwa ni mingi sana. So yeah, it is what it is. See you to the next vlog. You know the vibes. Cheers and salute.